Neno letu leo linaitwa mikono iliyotekwa. Ninatambua kwamba nguvu za giza zinaweza kushika mikono yako na ukashangaa hamna kitu nafanya kwenye uchumi wako kikaenda. Lakini pia kuna nafasi ya Mungu. Kama Mungu anahusika na mikono yako, utamkimbilia nani? Kwa sababu kama Mungu anahusika, ukikimbilia kwetu watumishi, tutakuelekeza kwa Mungu. Ukikimbilia kwa waganga wa kienyeji, hawana namna watamfanya kitu Mungu. Kwa leo hii nataka nizungumzie kwa habari ya Mungu. Ni namna gani Mungu anaweza kufanya mikono yako ishinde kuendeleza kile kitu ambacho unakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Then baada hapo nitaingia kwenye mikono iliyotekwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wengine, kuna sehemu wanajua kabisa hawajafungwa na nguvu za giza, lakini hawajui ni nini kinachowapata mpaka washindwe kufanikiwa kwenye biashara walionayo, kazi walizonazo. Sasa leo hii nitaenda kukufundisha na ninaamini kabisa utanielewa sana. Amen. Mungu ameweka namna ya mtu yoyote kufanikiwa kwenye kila shughuli anayoifanya. Mungu ameweka namna ya mtu kufanikiwa kwenye kila shughuli anayoifanya. Kwa maana nyingine, Mungu ni kama ameweka tumbo la uzazi kwenye mikono yako. Au kwa maana nyingine, Mungu ameweka multiplication kwenye mikono yako. Kusudi lake kubwa ni kwamba kila kitu utakachokifanya kiweze kufanikiwa. Na ndo kusudi kubwa la Mungu kukuleta hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini swali la kuja kwamba kwa nini vitu vingi ambavyo tunavifanya kwa nini haviendi? Una biashara yako ya kilimo lakini hakiendi. Una biashara yako ya madini lakini haiendi. Issue ni nini haswa? Ayubu mlango wa kwanza mstari wa kwanza, alafu utaenda wa pili, alafu na watatu.
Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
Msome mstari wa pili.
Kisha walizaliwa kwake wana saba na binti watatu.
Subiri kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Rudia namba 4. Nilikwambiaje? Ni kufanya? Rudia mstari wa pili.
Kisha walizaliwa kwake wana saba na binti watatu.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumzia kwa habari ya Ayubu kwamba alikuwa anamcha Mungu. Swali ninalotaka kuuliza, kumcha Mungu kunamaanisha nini? Andika namba 1. Kumcha Mungu namba 1 ni kumpenda Mungu. Namba 2 ni kumtii Mungu. Namba 3 ni kumfanyia ibada. Na namba 4 ni kufanya mapenzi ya Mungu au kufanya yaliyo mapenzi yake. Tarudia tena, namba 1 ni kumpenda Mungu. Namba 2 ni kumtii na kumfanyia ibada. Na namba 4 ni kufanya yaliyo mapenzi yake. Ukiangalia hiyo namba 4 ambayo nimesema ni kufanya mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza, anazungumzia kumcha Mungu. Na nimekuelezea hapo Kuna vitu vingi sana kwenye kumcha Mungu, lakini kitu kimojawapo ni kuhakikisha anafanya yaliyo mapenzi yake. Sasa ukisoma mstari wa pili, Biblia inataja idadi ya watoto aliyokuwa nayo Ayubu. Kama Ayubu alikuwa na watoto, kuna uwezekano kabisa kitu kimoja alichokizingatia ni kuhakikisha anafanya mapenzi ya Mungu. Nakumbuka kabla sijaoa, Mungu alizungumza ndani yangu kwamba binti nitakayemoa atakuwa anaitwa Sia. Na huwezi kuamini, ilikuwa ni changamoto kubwa sana baada ya kusikia jina nitakalomuoa au jina la mtu ambaye nitakuwa naye atakuwa anaitwa Sia. Nilikuwa nikienda kila sehemu nikisikia Sia, lazima niangalie mara mbili mara tatu. Lakini Mungu akafanya anavyofanya, akatoka huko USA akaja nikamuoa. Sasa kabla sijamuoa Sia, katika familia ya mzee wangu kuna watoto watatu wa kiume. Lakini katika hiyo watoto wa kiume wawili wote wamezaa watoto wote wa kike. Na katika familia ya mzee wangu nikabahatika mimi kuwa mtoto pekee wa kiume, wengine wawili ni wa kike. Sasa inamaanisha kama nisingekuwa mimi na uwezo wa kuzaa watoto wa kiume, uzao usingeendelea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikawa namuomba Mungu kwamba nisaidie niweze kupata mtoto wa kiume. Na siku moja Mungu akaniambia kwamba nitakupa watoto wawili wa kiume, na baada ya kukupa hao watoto wawili inabidi usitishe habari ya kuzaa, unitumikie. Basi nikamwoa mke wangu, tumeenda vizuri, akapata ujauzito. Mtoto wa kwanza kweli akawa wa kiume. Sasa baada ya kuzaa mtoto wa kiume, wamama wengi wanayo tabia, ukizaa mtoto wa kiume unataka wa kike. Sasa mimi hapa ninajua kwamba natakiwa kupata mtoto wa kiume. Kwa mama kaendelea, kanaweka status zake pale pinki pinki zile. Siku anaenda kujifungua, kidume kikawa pale. Sawa sawa na kitu ambacho Mungu aliniagiza. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwangalia Ayubu, kwa sababu ya kumcha kwake Mungu, mstari wa pili tu Biblia inataja idadi ya watoto. Kwa ukimwangalia Ayubu utaona baada ya kumcha Mungu kuna idadi ya watoto alikuwa nayo, akajitahidi akawazaa watoto, lakini pia kuna aina nyingine ya biashara ambayo alikuwa nayo. Nisome mstari wa 3.
Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 3. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki.
Bwana Yesu asifiwe. Rudia tena mstari.
Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki.
Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema jozi za ng'ombe zilikuwa 500, maana anazungumzia pea. Kwa walikuwa ng'ombe 1000. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapo mwishoni anasema basi hivi mtu huyu alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Kwa hiyo kumcha Mungu kulipelekea akajua mapenzi ya Mungu ni nini, akawa na idadi ya watoto wanaoitaka. Lakini pia Kulimpa nafasi ya kudiscern, kujua kwamba shughuli atakayoifanya ni shughuli gani. Haimtaji Ayubu kama alikuwa politician. Haimtaji Ayubu kama alikuwa prophet. Inamtaja Ayubu kama alikuwa anamcha Mungu. Kwa hiyo kumcha kwake Mungu kulimsaidia kuweza kujua idadi ya watoto anayokuwa nayo, lakini pia kujua ni aina gani ya biashara anatakiwa kuwa nayo. Muulize jirani yako, unajua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako? Usitake kujibu, wewe geukia tuku. Kwa sababu Ayubu angekuwa ni prophet, ungesema prophet, kuna namna wanajua. Lakini Biblia haimtaji Ayubu kama prophet. Na baada ya kujua na kumcha Mungu vizuri sana, akaweza kujua aina gani ya biashara atakayoifanya. Na Biblia inasema kwamba akawa ni mtu mkubwa katika lile eneo. Kuna mama mmoja alikuja ofisini, akaniambia nataka kuwa na watoto wanne na watoto watatu. Sasa wakati namwombea, Mungu akaniambia kwamba mwambie kwamba mtoto wa nne, ingawa na watoto watatu wasichana, mtoto wa nne hatakiwi kuwa naye kwa sababu shetani atamdhuru yule mtoto na yule mtoto atakuwa mlemavu. Nikamwambia mama kwamba unatakiwa kuwa na watoto watatu na ni mpango wa Mungu uwe nao hao watoto watatu, kwa sababu baada ya hapo shetani atakudhuru na mtoto wa mwisho atakuwa mlemavu. Nilivyomwambia huyo mama akatoka akasema, mtumishi, kwa jina la Yesu ninamfunga yule mtumishi. Haiwezekani akaniambia mimi habari ya watoto watatu tu. Akafanikiwa, akapata mtoto mwingine wa kiume. Lakini alipopata mtoto wa kiume akawa mlemavu. Akamleta nimwombee. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ile kazi ya utumishi huwa inakuwaje? Ikabidi tumwombee rehema. Lakini ukimwangalia Ayubu, aliweza kujua kitu gani ambacho nitakifanya, na alipokifanya kile kitu, baraka za Mungu zikawa pamoja naye. Na Biblia inasema katika ile nchi akawa ni mtu ambaye yuko juu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuendelee kidogo, amen. Naomba usomee Kumbukumbu la Torati.
Neno la Mungu linasema, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Usomee kitabu cha Yeremia 29:11a.
Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako. Kumbe Bwana anaweza kuiamuru baraka isije kwenye mikono yako. Kama Bwana anaweza kuiamuru, pia Bwana anaweza afanyaje? Asiamuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu Biblia inasema maana nayajua mawazo ninayo wawazia ninyi. Kama Bwana anaweza kuiamuru, pia Bwana anaweza kutokuiamuru.